Nikiwa miongoni mwa watendaji waliopumzishwa kazi, ninaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kuwa Watanzania wengi zaidi wanapata elimu msingi bure na kwamba elimu inayotolewa hapa nchini inakidhi viwango stahiki vya kitaifa na kimataifa. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo jema ambalo linapaswa kuungwa mkono kwa nguvu zote. Elimu bora. Namwomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aendeleze jitihada hizi za kuinua ubora wa elimu katika ngazi zote ili kuwa na taifa lenye watu walioelimika vizuri na wenye mchango mkubwa katika kuendeleza nchi yetu. Aidha, nimesikitishwa na taarifa zilizoandikwa katika vyombo mbalimbali vya habari, hususan magazeti, yakieleza mchakato wa maamuzi yaliyofikiwa kwamba hayakuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa. Taarifa hizo zimebainisha kuwa zimetokana na chanzo cha kuaminika ndani ya tume. Mimi binafsi nikiwa miongoni mwa watendaji waliopumzishwa kazi, sihusiki kwa namna yoyote ile na taarifa hizo, na ninapenda kuwaasa wanahabari kwamba suala hili limeshapita na kutolewa uamuzi na serikali. Hivyo tuiache tume iendelee kufanya kazi yake kama kawaida badala ya kuendeleza malumbano yasiyo ya tija kwa tume na nchi yetu. Na washauri waandishi wa habari kuzingatia miiko ya taaluma yao na kutumia weledi katika kutafuta habari kutoka katika vyanzo halali. Hapa namaanisha kuwa katibu mtendaji wa tume ni mmojawapo wa watu ambao ndio wasemaji wa tume, lakini pia mwenyekiti wa tume ya vyuo vikuu Tanzania. Hao wawili ndio wasemaji rasmi wa masuala ya tume. Hivyo taarifa yoyote inayotolewa nje ya utaratibu huo usio rasmi, hiyo taarifa sio rasmi. Nawashukuru sana.